Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wa kidato cha nne hii leo wameanza mitihani yao ya kuandikwa. Karatasi ya kwanza ya somo la Kiingereza lilifunguliwa kwanza na kufanywa asubuhi, ikifuatwa na karatasi ya kwanza ya kemia. Washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu walisambazwa katika kaunti zote kushuhudia kufunguliwa kwa karatasi hizo. Karibia wanafunzi 900,000 wamesajiliwa kufanya KCSE unaoendelea.
Msimu wa mitihani ya kitaifa unaendelea kote nchini baada ya wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8 kuanza na kumaliza mitihani yao mapema wiki hii. Hata hivyo, kwa wenzao katika kidato cha 4 ndio mwanzo ukoko unaalika maua, wakianza kukalia karatasi zenye majibu ya kuandikwa. Ni shughuli ambayo inashirikisha idadi kubwa ya watu, wanafunzi wenyewe wakiwa takriban 886,263. Maafisa wa polisi wanalinda mitihani hiyo, walimu na washikadau wengine wakitoa huduma zingine muhimu.
For the teachers involved, we have identified 10,416 center managers, 11,332 supervisors, and for invigilators, we have 49,127 teachers who are involved, who have been vetted, and who are now expected to administer, and we get credible examinations.
Mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia alishuhudia kufunguliwa kwa karatasi za mitihani kule Mombasa. Mkurugenzi mkuu wa baraza la mitihani KNEC Bwana David Njegere aliongoza zoezi sawa katika kaunti za Mandera na Wajir. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kubuni mitaala Charles Ong'ondo alisimamia zoezi hilo kule Vihiga. Wizi wa mitihani umekuwa jambo la kutia wasiwasi nyakati za hapo nyuma, Wizara ya Elimu ikiwa macho kusitisha jaribio lolote kama hilo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliyezungumza akiwa Mvita, kaunti ya Mombasa, alisema kuwa kama serikali wameelekeza kila mmoja anayeshiriki shughuli hiyo ya mtihani kuhusiana na matarajio ya wizara. Machogu anasema kuwa takwimu zao zinaonyesha jumla ya vituo 498 za kuhifadhia karatasi za mitihani na vituo 20,000 za kufanyia mitihani hiyo.
So we wish you well, our candidates, and tackle your papers with all the confidence and the faith that you are going to pass well in your exams.